Let that volume increase. I am not a dangerous son. You can shout louder. Say, I am not a dangerous son. You're not yet shouting. Let that voice increase. I am not a dangerous son. Now you're getting there. Now you're getting there. Say, I am not a dangerous son. Yes. And my father is not wounded. But there are dangerous sons. Your volume is going down like a dangerous son. Say, but there are dangerous sons who wound their fathers. I am not one of them. I will never be one of them. In the name of Jesus Christ. Give the Lord a big hand of praise. When you're talking, make sure your volume is hard, high, audible enough. Okay. Sasa nawaambia na bado mna misbehave. Okay. Yes. If you will flow together nicely. By the grace of God, I have written 90 books. Fanyeni kile mama yenu anafanya. Wengine mna wivu. How many published authors do we have in the house? Published authors. I know your father is a published author. How many others do we have? Or receive that grace. Receive that anointing. Yes, so I have authored 90 books. I have published 10. This is my newest baby. Wonderful Jesus. This is my newest baby. He's about 3 weeks old. This one. I hope you like this baby. Sijui hapa tunamfanyia birthday ama ni baby shower ama ni nini. I don't know. Hallelujah. Dangerous sons and wounded fathers. Make sure you have a book. Make sure you're writing. Either you're writing digitally or you're writing in a hard copy. You are writing. Make sure you are following, you are responding audibly. And the Lord will bless you. Say a good amen. The church is a family. It is structured like the kingdom of God. The kingdom of God is structured as a family. It is headed by the Father, God the Father. So, anytime we talk about fatherhood, we are talking about a dimension of God's expression on earth. God expressing himself or revealing himself to us as a father. God relating with us as a father with his children. The church is not just a religious organization. It is the household of God. It is the family of God. So the devil has no problem with you being a member of a church. But he has a problem with you viewing the church as a family and you seeing yourself as a son in the house. The devil has no problem with you belonging to or being a member of a church, but he has a problem with you viewing the church as a family and viewing yourself as a child or as a son in that family. The Bible says in the book of Acts, of Ephesians, sorry, Ephesians chapter 2 and verse 19. Now therefore, you are no longer strangers. Tell your neighbor, I am not a stranger. Talk loudly, I am not a stranger. You may be a visitor, but you're not a stranger. Hallelujah. Huyo dada amekaa nyuma ya kishogo cha mwingine, asongee mahali hapa. Tuwe na Asha amesimama mahali pale nyuma. Anasaidia watu wale wanaoingia. Tusaidie. Asha asimame kwa nafasi yake ama akae kwa nafasi yake. Yes. Glory to God. Kwa sababu we are an international church. Oh yes. Sema amen. Let us read 1, 2, go. Yes. Yes. Yes.
And members of the household of God. We are members of the household of God. We belong to the family of God. We belong to God's house. You are not a stranger. You are a member of the household of God. You belong to a family. Hallelujah. Household means family. So you are a member of a family. You are not just a church member, but you belong to a family. This is your family. You're misbehaving again. I said this is your family. This is your family. Say, this is my family. Shake the hand of the person next to you. Tell them you're my brother or you're my sister. If they're a woman, tell them you're my sister, you're my brother. You belong to this family. This is your place. You are home. You are home. Hallelujah. You are home. Glory to God. We are sorry for what they did to you the other place where you are, but here we welcome you. You have a place here. You're welcome. You have a place here. You are welcome. You have a place here. You are welcome. You're not yet there. I say you have a place here. You are welcome. Feel at home. This is not just a religious gathering. This is a gathering of brothers and sisters related by the blood of Jesus. Glory to God. You have a big nose, but you belong here. We welcome you anyway. Glory to God. You have a small nose, but still you're welcome anyway. Tell that person you're welcome. Unajua kuna mtu hajaiambiwa welcome. Mwambie you are welcome. Hapa ni mahali pako. Hapa ni nyumbani. Uko na nafasi yako hapa. Tafuta nafasi yako, jiingize mahali. Usikae peke yako peke yako. Usikae kama wewe ni umetengwa. Uko na nafasi yako hapa. Hallelujah. Si useme amen vizuri. Yeah, wengine uko na tabia mbaya lakini tunakuelewa hivyo hivyo, tunavumiliana na wewe, tunajua Mungu atakusaidia huko, Mungu atakutia nguvu. Tunatembea tu na wewe hivyo hivyo. Sema amina. Unaona kama useme amen uko na tabia mbaya, ndio wewe mwenye tunaongea habari zako. Nasema wengine nyinyi wakaidi, wengine ni wajeuri, lakini tunakupenda hivyo hivyo. Tutatembea na wewe hivyo hivyo. Bwana atakusaidia tu, Bwana atakusaidia. Uko na nafasi yako hapa. Hallelujah. Si useme amina. Galatians 6:10. Therefore, as we have opportunity. Galatians chapter 6 verse 10. Galatians chapter 6 verse 10. Therefore, as we have opportunity, let us go do good to all, especially to those who are of the household of faith. Tukiwa na nafasi, tuwafanyie watu mema, haswa wale ambao ni wenyeji kwa nyumba hii ya imani, household of faith. Kama wewe ni director mahali, patia vijana kazi hapa, ajiri watu hapa. Sisikii mtu akijibu. Yeah, because we must take care of each other. Yeah, we must carry each other's burden. Hakuna mtu atateseka kama tuko hapa. Ongea amen kama unamaanisha tafadhali. Kama useme amen ujue ndio utakayeteseka. Nasema hakuna mtu atateseka tukiwa hapa. Tutatembea na wewe, tutakuombea, tutakusaidia pale tunaweza. Usijisikie kama wewe ni mzigo. Bwana asifiwe sana. Yeah, you are members. Therefore, as we have opportunity, let us do good to all. Jifunze ukarimu. Usiwe mmoja wale wa kuumiza watu na kujeruhi watu hapa. Hapana, Mungu hapendi hivyo. Wengine wamekuja hapa wana majeraha, wamekuja wanataka tu kuonyeshwa upendo. We show them love. Wote hatuko sote hatuko sawa. Wengine bado they are overcoming things, they are overcoming battles, they are overcoming the bondages. We, all of them, we love them, we walk with them. We show them the love of God. We help them grow, we help them build, we help them develop. We walk in love. Pasiwepo mtu hapa ambaye amenyamaziwa, hapigiwi simu, haongeleshwi, regardless of what they do, who they are. We are a family. I'm not hearing your good response.
Bwana Yesu asifiwe sana. We are a family. Ukisikia kuna mtu anakupigia simu anakuuliza uliza uko wapi, ulienda wapi, ujue ni ndugu yako, dada yako anakupenda, anakujali. Pengine hata ametumwa na baba, muulize huyo yuko wapi. Hatukufuatilii fuatilii kwa maana tuko na ni kimbelembele. Hapana, it is love. Ni kiupendo upendo. Sema amina. We are a family. God values family so much such that when he finds somebody who is solitary, he puts them in a family. The book of Psalm 68 verse 6. Psalms chapter 68 and verse 6. God values family so much such that when he finds a solitary person, God sets the solitary in families. God sets the solitary. Mungu akipata mtu yuko peke yake peke yake, ni kama ambaye amejitenga, anamchukua huyo mtu anamweka kwa family. Na ndio maana Mungu amekuweka hapa. Sikusikii. Nakwambia ni Mungu amekuweka hapa. Ni Mungu amekuleta hapa. Sio bahati mbaya ulijipata mahali hapa. Ni Mungu amekuleta. This is your family. God has put you here so that you can be built, so that you can enjoy the fellowship of the brethren. Hallelujah. So that you can be encouraged, so that you can be mentored, so that you can be nurtured. It is God who has put you in this family. Glory to God. Mungu alipotaka kuwa reward the midwives of Egypt, he blessed them with their own families. The book of Exodus chapter 1 verse 21. Wale midwives ambao walikuwa wameambiwa uweni, uweni hao wazaliwa wa kwanza, tupatie KJV. Uweni hao watoto wa kiume wa Waisraeli, na wao wakakataa kuwaua. The Bible says that God blessed them with the families. Is that KJV, my brother? Sijui mwenye ana project ako huku ama ako kule. Yuko huku. Na uniangaliange nikiongea na yuko nani with me. Tuko verse ngapi hapo mpendwa? And it came to pass because the midwives fear God that he made them houses. Is that KJV? Okay, tupatie NIV. Kuna ile inasema he give them families of their own. Yes. Na mbona hii haionyeshi translation pale ni gani? And because the midwives feared God, what did God do? God is a God who rewards men. He rewards people. Our midwives walikuwa wameambiwa na mfalme, kill the male children of the Jews. But they refused to kill them. They preserved the lives of those boys. And God rewarded them with the families of their own. Lift up your hand. Say, in the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Father, for giving me my own family. Yeah, kama hujaolewa wewe vumilia tu, utaolewa. He must give you a family of your own. Sema amen vizuri. Nasema utaoa tu na utaolewa. It is a reward from God. Usiogope, usiwe na wasiwasi. God gives people families. He blessed them, he rewarded them with families of their own. Na kuna wengine hapa, it's your season to be rewarded for your faithful service. It's a season to be rewarded for your commitment and your dedication. It's your season to be rewarded for your love for God. It's your season to be rewarded. And one of the rewards that God gives his people is family of their own. Shout a good amen. Yaani hii sauti yangu piga picha hapo. Master it. Hapo umeipata leo vizuri sana. Apigiwe makofi yule mpendwa. Yes. Baba yako akija hapa na kuna ile anapenda, mweke hiyo yake. Ile mimi yangu ndio hiyo hapo. Bwana asifiwe sana. Hii tunaweza hubiri mwezi mzima na sipotezi koo. Ni koo ama ni sauti. Pastors as shepherds are fathers over a congregation. God has delegated his fatherhood responsibility upon men. God has delegated his fatherhood responsibility upon men. He has given these men the grace to be a father. He has given them the authority of a father. He has put them in a place of Responsibility as a father. So God the Father has given his fatherhood authority upon men. Hallelujah. Ephesians chapter 3 verse 14 to verse 15. Ephesians chapter 3 verse 14 to verse 15. For this reason I kneel before the Father. For this reason, from whom every family in heaven and earth derives its name. Our primary, my brother, our Biblia wewe, our primary version is New King James. Hizo zingine na request, alafu na go back to New King James. Yes. From whom the whole family in heaven and earth is named. I bow my knees to God the Father, from whom the whole family in heaven and earth is named. So God has a family in heaven. These are the people who have departed and rested in the Lord. And he has a family here on earth, that is you and I. God has a family in heaven and he has a family on earth. Now, in this family of God on earth, which is a body of believers, God has set up men as fathers. He has delegated his fatherhood authority upon them, and he has made these men fathers over a people. Somebody say a good amen. Amewafanya hawa watu kuwa mababa juu ya watu. Mtu huwa hajifanyi kuwa baba, huwa anafanywa na Mungu awe baba. The book of Genesis chapter 45. The book of Genesis chapter 45. When you have it, say a good amen. Let us begin from verse 4. Genesis 45 from verse 4. And Joseph said to his brothers, "Please come near to me." So they came near. Then he said, "I am Joseph, your brother, whom you sold into Egypt. But now, do not therefore be grieved or angry with yourselves because you sold me here. For God sent me before you to preserve life." I want you to write that. Andika hapo number 1, preserve life. Roles of a father or the grace of a father. Number 1, he preserves life. Number 1, the grace of a father. Number 1, he preserves life. Baba ana neema ya kulinda uhai. Kupreserve ni nini? Kuhifadhi. Asante mama. Baba ana neema ya kuhifadhi uhai. Haleluya. Yaani unaweza pitia hali ambazo unapaswa ufe, lakini ukiwa umejialign vizuri na baba wa kiroho, kuna neema ya kukuhifadhi ambayo inakataza ufe, ambayo inakataza hiyo mipango ya maadui kufanikiwa juu yako, na uhai wako unahifadhiwa. Sema amen vizuri. Nasema uhai wako uhifadhiwe. Shetani akitaka kukuua prematurely, mojawapo ya mambo atafanya ni kukutoa kwa alignment, kukuondoa kwa submission ya mtu mwenye mamlaka ya ubaba ambayo amepewa na Mungu juu yako. Huyu anamwambia Yusufu, anamwambia Mungu aliniweka mbele yenu, alinituma mbele yenu. Kitu kingine unapaswa ujue kuhusu baba ni kwamba Mungu huwa amemuweka mbele. Amemuweka mbele, huenda isiwe kwa miaka, huenda isiwe kwa knowledge ya natural knowledge, lakini kwa neema, kwa neema ako mbele yako. The next verse on the screen. Ameniweka ku preserve life. For these 2 years the famine has been in the land. Kumekuwa na ukame miaka miwili. Na mkidhania ya kwamba hii bei ya mafuta itashuka, anawaambia kuna miaka mingine mitano mbele Ambayo hakutakuwa na kupanda wala kuvuna. Kifupi, mambo yanaenda kuwa magumu zaidi. Mtu wa screen, nikimaliza unasonga because of time. And God sent me before you. Anaendelea kuambia tena, Mungu alinituma mbele yenu kuhifadhi kizazi, to preserve a posterity for you in the earth and to save your lives. Neema ya ubaba inafanya nini? Ina save lives, inaokoa uhai, inaokoa uhai. To save your lives by a great, you're not flowing with me, it's on the screen, by a great deliverance. So now, it was not you who sent me here, but God. Nyinyi mlitumiwa tu, na hiyo mambo yote mlifanya ni Mungu tu aliwatumia, ilikuwa ni makusudi ya Mungu nifike hapa. And tusome pamoja, and he has made me a father to Pharaoh. Who is Pharaoh? He is the king. I know you are flowing with me. Najua mnashika hii mambo. Who is Pharaoh? He is the king of Egypt. Lakini Joseph anawaambia, Mungu amenifanya niwe baba juu ya Farao. Huyo Farao ambaye by default he is a father of the land. Any king by default he is the father of the land. Mungu amenifanya mimi kuwa baba ya huyo mnayemuita baba. Huyo mnayemuona baba, Mungu amenifanya mimi kuwa baba yake. Yeye ananitambua mimi kama baba yake. Because prophets are fathers over kings. Oh my God. Hallelujah. Give Jesus a good hand of praise. Prophets are fathers over kings. Sema amen. This is why everyone in government must respect the office of a man of God. You're not talking church. It's like you're not agreeing with me. Anasema God has made me a father to Pharaoh and Lord of all his house and a ruler throughout all the land of Egypt. Ni Mungu, hii nafasi ya ubaba nilionayo si kujipa mwenyewe. Mimi sio honorary father tu ambaye nimepewa tu title ya ubaba. Ni Mungu amenifanya kuwa baba juu ya Farao. Joseph is using a humble language to talk to his brothers. Hawaambii mimi ni baba yenu, wataona amejiinua juu yao sana. Anawaambia huyo mwenye mnaita baba, mimi ni baba yake. Oh yes. Kifupi, mniheshimu. Kama mnamheshimu yule, mimi ni baba ya huyo mnayeheshimu. Huyo ambaye mnamuinamia mkimsalimia, yeye akinisalimia anainama. Yeye akinisalimia anajua mimi ni baba yake. Mungu amenifanya baba juu ya Farao. Na ameniweka baba kwa nini? Ili ni preserve posterity. Miaka 2 hakujanyesha, miaka 2 hakujapandwa, lakini ile neema Mungu amenipa, hamtakosa chakula. Ile neema Mungu amenipa, hamtakosa chakula, hamtalala njaa. Na sio miaka 2 peke yake, kuna miaka 2 mingine 5 mbele, maana lazima ifikie miaka 7. Kuna miaka ingine 5 mbele na hakutakosekana chakula, ingawaje hakutanyesha mvua wala hakutapandwa wala hakutakuwa na mavuno. Ile neema iko juu yangu itawasababisha mle. Oh my God. Ninatabiria mtu hapa ya kwamba hautasota wengine wakisota. Basi mimi huwa sipigi kelele hivyo, ndo nishapiga kelele. Wewe yako ni kusema amen. Nimesema hutasota wengine wakisota. You are not under the economy of Kenya. You are under the covering of grace. Kuna neema ambayo ikiwa juu yako, haijalishi kwamba kuna ukame, wewe hukosi chakula. Kuna neema ambayo ukiwa umejisubmit chini yake, hiyo neema inahakikisha kwamba hukosi vitu. Hiyo ni neema ya ubaba. Nasema hiyo ni neema ya ubaba. I prophesy to you in the name of Jesus. You will not suffer when others are suffering.
You will not cry when they are crying. You will not lack where there is lack. You walk under an economy of heaven. It is called the economy of grace. I declare that grace upon you in the name of Jesus. I declare that grace upon you in the name of Jesus. Hiyo ni neema ya ubaba. Ukisubmit kama mwana, kunakuwa na ufuniko wa neema juu yako. Shout a good amen. Sema sitalala njaa. Jitabirie ukimaanisha mpendwa, sema sitalala njaa. Lift up your right hand, say in the name of Jesus. I, Abednego Katana Mwarandu, I declare by reason of the fatherhood grace, I am submitted under the fatherhood grace of Apostle David Juma. Taja baba yako of Apostle David Juma. I declare I will never lack. I will not lack. I don't experience famine. Hakuna ukame kwa maisha yangu. Na kunenea katika jina la Yesu. Hakuna ukame kwa maisha yako. Hakuna ukame kwa maisha yako. Hakuna ukame kwa maisha yako. Let that amen be louder. Let it be louder and longer. Nasema hakuna ukame kwa maisha yako. Hakuna kusota kwa maisha yako. Hakuna kung'ang'ana kwa maisha yako. Kuna neema imekataza using'ang'ane. Kuna neema imekataa usisote. May you experience plenty. Experience abundance. Experience plenty. Experience abundance. May this land favor you. May Kilifi favor you. May Coast Region favor you. Let the earth favor you. Wherever you go, may you experience favor. Shout a loud amen. Preservation. Preservation from famine. Preservation from recession. Preservation from drought, from sickness, diseases, calamities. Whatever destroys homes will not destroy your home. Whatever kills people will not kill you. Oh, oh my God. That is the grace. That is called spiritual covering. The grace on Joseph fed Egypt. Not only Egypt, the whole world. That is the grace that made Egypt a superpower in the days of Joseph. That is the grace that changed the economy of Egypt. Watu walikuwa wanakuja kutoka mataifa yote kununua chakula kwao sababu ya Joseph. Oh my God, hallelujah. Kuna neema ukisubmit chini yake vizuri, you forget poverty. Itasababisha upate ideas za kukupa pesa. Inaitwa neema. Hiyo neema inaweza kufanya uwe na makampuni yako na biashara zako. Hiyo neema ni neema. Hizi vitu ni vitu za neema. Sasa shetani akitaka ung'ang'ane usote, anakupa roho ya kutompokea yule mtu aliyebeba neema hiyo. Grace is not in heaven. Grace rests upon men. The grace is not in heaven. The grace rests upon men. Ephesians chapter 3 verse 1 and verse 2. Neema haiko mbinguni wapendwa. Neema iko juu ya vichwa vya watu. Joseph alijua amepewa neema, alijua. For this reason, I, Paul, the prisoner of Jesus Christ for you Gentiles, if indeed you have heard of the dispensation of the grace of God which was given to me for you. Dispensation of the grace of God. It is the grace of God, but it has been given to me for you. In other words, I am fully aware that I have the grace of God, but it is not just for me, It is for the people. So God can make a man a carrier of grace for other people. Oh, let that amen be louder. God can make a man a carrier of grace for other people. Wewe ukiwa na roho ya kudharau yule amebeba neema kwa ajili yako, you suffer for long, although you know God. You speak in tongues, you pray, but you still suffer for long because you have ignored, you have despised the vessel that carries grace for you. We are grace dispensers. We dispense grace to people. We carry grace for people. Custodians of grace. Joseph was a custodian of grace. Ni muwakili, muwakala. Hebu tupe Kiswahili hiyo vazo. Uwakili wa neema unaitwa uwakili. Ni kama wakala. Wakala is an agent. Wakala wa neema. Ikiwa mmesikia habari ya nini? Uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu. Wewe unaomba Mungu, nipe neema ya biashara, nipe neema, nipe neema. Mungu anasema hakuna shida. Kuna mtu ambaye nimemfanya, nimembebesha neema kwa ajili yako. Ukimtambua mtu huyo, ukimpokea mtu huyo, ukisubmit kwa huyo mtu, unajiposition kupokea neema. Hiyo neema inaanza kufanya kazi kwako, inafanya kazi ndani yako, hiyo neema. Paul said, ye all are partakers of my grace. Ye all, that is Philippians 1 verse 7. Ye all are partakers of my grace. Philippians 1 and verse 7. Oh, glory to God. Huyu mpendwa atakuwa haraka kidogo. Just as it is right for me. What is happening? Just as it is right for me to think this of you all. Tupatie KJV, original KJV. Because I have you in my heart, in as much as both in my bonds. Nangojea KJV mpendwa. As much as both in my bonds and in the defense and confirmation of the gospel, ye all are what? Yes, you are all partakers of my grace. So a father is a custodian of grace over a people. Sema amen iliyo na uhai. Lift up your hand, say in the name of Jesus, I declare I will not miss the grace that God has given to my Father for me. Yes. Shetani akitaka ukose neema na kutia roho ya kumdharau yule aliyebeba neema kwa ajili yako. Hallelujah. Why does the devil hate the father-son relationship? Kwa nini? Maana najua ukiwa na uhusiano mzuri wa baba na mwana, kuna preservation inafanyika, kuna saving of life inafanyika, kuna spiritual covering unaenjoy. Hallelujah. Wakati ule utaanza kuasi huyo mtu mwenye Mungu ameweka juu yako, shetani anaanza kupata easy access kwa maisha yako, kukupiga, kukunyorosha. Anaanza kupata easy access ya kukutesa. Kuna ufuniko wa kiungu wa kiroho. Ah, my God. Biblia inasema kwamba they watch over your souls. Hebrews chapter 13. Hebrews chapter 13 verse 17.
Obey those who have rule over you, for they watch over your souls as those that must give account. Hebrews chapter 13 and verse 17. Obey those who have rule over you, for they watch over your souls as those that must give account. Yeah, let them do so with joy and not with grief, for that would be unprofitable for you. Hiyo haitakupa faida yoyote. When you begin to disobey and disregard the authority of the man that God has set over you. Biblia inasema they watch over your soul, ni nafsi. Mungu amempa mamlaka juu ya nafsi yako. Maneno yake yanaathiri nafsi yako. Maneno yake yanaathiri nafsi yako. Kwa hivyo ukifanya mambo ya kukwaza moyo wake, kuumiza moyo wake, you create a blockade on the grace. Neema inakuwa high flow. Unakuwa umejiondoa kwa ile alignment ya neema. It shall not be profitable to you. Obedience. Kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe sana. So this is why you ought to have a good father-son relationship. Paulo akawaambia ya kwamba muna walimu wengi lakini hamna mababa wengi, kwa maana mimi ni baba yenu. Mimi ni baba yenu katika Kristo. Nimewazaa katika Kristo. So God gives a man the fatherly authority over a people. Mungu huwa anampa mtu mamlaka ya ubaba juu ya watu. Kwa hivyo wewe sio mshirika tu, lazima umfanyike kuwa mwana na ujiposition kama mwana. Hallelujah. Sonship has nothing to do with gender. Sonship, uwana. Uwana hauna uhusiano wowote na jinsia yako ya kuzaliwa. Sonship, please write that so that you never forget. Sonship has nothing to do with gender. Sonship is a spiritual status. It's a spiritual status. Whether you are male or female, you are a son. In the house of God, we have female sons and male sons. Yes. Ili Mungu apate sons, alimtuma Yesu Kristo akafa duniani ili wote wanaomwamini walipewa uwezo wa kufanyika nini? They were given the power to become sons. I say me daughters. All who believe in him were given the power to become sons. So we are all sons of God. Sonship has nothing to do with your biological orientation. At you are female, you are male. Whether you are female or male, you are a son. Greet the son next to you. Tell them you are a son of God. Mwambie you are a son of God. Mwambie wewe ni mwana wa Mungu. Hallelujah. Can every son of God here lift your hand and say, I am a son of God. So you are not only a son of God, but you are a son in the house of God. You are a son in the, I hope you are writing. Say, I am a son in the house of God. Now, as a son in the house of God, you need to relate well with your father. Relate well with your father. Obey your father. Acknowledge who your father is. Love your father. Okay, zimeni visimu tafadhali. Put your phones on silence. Obey your father. Love your father. Honor your father. 1 Thessalonians chapter 5, verse 12 and verse 13. Honor your father. Esteem him highly. God has given him authority over your soul. Over your soul. Nafsi yake ikikwazika, nafsi yako inaenda vibaya. And we urge you, brethren, to recognize, to do what? To do what? To recognize. I like that translation that says to know. To know them, mujue. To know. We urge you, brethren, to know those who labor among you and are what? Over you. Are what?
They are over you and are over you in the Lord. Mungu amempa mamlaka juu yako. Mamlaka, Mungu amempa pasta wako mamlaka juu yako kama baba yako. Hebu sema maneno hayo, jiambie. Personalize it. Sema Mungu amempa pasta wangu mamlaka juu yangu kama baba yangu. Mpendo wa scriptures. Unaona nikitasema word fulani hapo, unaangalia hiyo translation inasema hivyo, una project. Hivyo ndio tuna flow, tunahubiri pamoja, alafu tutashare sadaka. Yeah. So jitume bro, usikauke tu hapo na kukodoa macho. Ukisema kitu wewe shughulika hapo. Sijui akaenda mwingine pale wa kumsaidia mbio mbio hapo. Mandevu, enda pale. Enda pale. Wacheni mambo yenu nyinyi. Brother Sam, nenda pale. Kwani muone anajidevu vizuri? Kazi yako ni ku Google scriptures hapo, nikisema kitu mnasaidiana hapo. Tunasonga mbio mbio. Tunaenda. Mhubiri wana hubiringi na watu wa Biblia hapo. Sema amen. Ya, mnasaidiana hapo mbio mbio. Nimesema napenda ile translation inasema to know those who labor. So nikisema hivyo naangalia tayari NIV mbio mbio, NLT, yani unakuwa uko nazo tu hapo, maana we juggle between KJV and New King James, New International, hizo. Unakuwa tu nazo hapo. Glory to God. We urge you, okay, let us read 1, 2, go. Yes. Si unaona sasa unafanya kazi nzuri. Mbio mbio hivyo. Twende. We beseech you. Yes. To do what? To do what? Do you know such a man? Do you know such a man? You're not talking. Do you know such a man? Ni nani? Sikusikii. Do you know such a man? Ni nani? Anaitwa nani? Kama hamna uhakika. Biblia inasema ujue. You should know. Know them which labor among you and are over you in the Lord. In the Lord. Kwa serikali wewe ni DO, lakini tukija huku in the Lord, yeye ni baba yako. Kwa serikali wewe ni governor, lakini tukija huku in the Lord, yeye ni baba yako. You're not talking. Kwa serikali wewe ni mkubwa wa polisi, lakini tukija huku in the Lord, huku in the Lord huku, yeye ni baba yako. They are over you. Hamko sawa. Hamutoshani. Hamuko sawa. Hamutoshani. Ana mamlaka aliyopewa juu yako. And they do what? And they admonish you. Wa scripture, tusonge. And they admonish you, verse 13. And to do what? And to do what? Utatupatia Kiswahili hapo. And to do what? To esteem. Esteem is high level of respect. Esteem. Esteem is high level of respect. Esteem. Turudishe hapo kwanza. Nimekwambia utatupa tu baadaye. To esteem. Esteem is high level of respect. Na anasema esteem them. Esteem them. Esteem them. Angesema tu esteem them ingekuwa sawa. Lakini hakuachia hapo. Anasema nini? Very, very. Angesema esteem them highly ingekuwa sawa. Lakini hakuachia hapo. Alisema nini? Very, very, very highly. Kama kuna mtu unaheshimu hii dunia, basi ikifika mtu wa Mungu unaheshimu zaidi. Kama kuna mtu unaheshimu at all kwa hii dunia, ikifika mtu wa Mungu unaheshimu. Kwa sababu gani? Iko hapo sababu. Kwa sababu gani? For their works sake, sababu ya kazi ile ako nayo. Mbunge wa huko anaitwa nani? Owen Baya. Before Owen Baya awe mbunge alikuwa anaitwa Brother Owen Baya ama Mr. Owen Baya. Lakini alipoingia kwa kazi hiyo akaitwa Honorable. Ni jina inaendana na ofisi yake. Ni part ya heshima anayoistahili. Anaitwa nani? Honorable, mheshimiwa. Pengine kabla awe mheshimiwa alikuwa hana gari, saizi ana gari. Maana hiyo ofisi hiyo ni marufuku, ni aibu kama atakuwa kwa ofisi kama hiyo na hana gari. Sasa lazima ako na kabunduki, ako armed. Lazima ako na bodyguard. Hiyo yote ni heshima zinazoenda na hiyo kazi. Kazi yake, hiyo kazi yake Ina dictate ya kwamba apewe heshima hizo. Si ni kweli? Tunakubaliana? Kwa sababu ya kazi yake. Sasa unaambiwa watu wa Mungu, esteem them highly, si kwa sababu ya miaka yao, si kwa sababu ya madigrii zao, kwa sababu ya nini? Flow please. Kwa sababu ya nini? Unaelewa hii teaching? Lakini kwa sababu ya kazi. Ile kazi yake ni kwamba ana represent Mungu kwako, ni mtumishi wa Mungu. Yeye hapigiwi kura, yeye he does not retire from work, haezi kufutwa kazi, ako kwa ofisi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chief yuko kwa ofisi ya rais. Chief yuko kwa ofisi ya rais, inaitwa Office of the President, kazi yake hiyo. Pastor wako kwa ofisi ya Mungu, anaitwa man of God. So unaambiwa esteem them very highly. Mwache tabia kutubeba kimandazi mandazi, kutuchukulia hivi hivi kama vitumbua. We are men of God. Honor your pastor is a man of God. Kuna watu hawaflow na mimi hapa, wamelala tu. Esteem them, mpe heshima ya hali ya juu. Mtu unayemheshimu akikwambia njoo mkutano, unakuja. Wale wenye mko hapa hamna heshima. Yes. Kama unapanga kesho usije, unapanga kukosa adabu. Yeah. Ni kukosa heshima. It is dishonor. Esteem them very highly for their work's sake and be at peace among yourselves. So lazima umjue ni nani ambaye Mungu amemuinua kwako mbele yako kama baba yako, kama pasta wako. Yeye ndiye amebeba neema ya Mungu kwa ajili yako. Esteem them very highly. Praise the Lord Jesus. So you are a son of God. Say, I am a son of God. And you are a son to your pastor. Are you hearing me? You are a son to your pastor. Wewe ni mwana kwa mchungaji wako. So mchungaji wako ni baba kwako. He is your father. He is a spiritual father. Amebeba urithi kwa ajili yako. The fact that you are a son does not guarantee you are a good son. Uliza mwenzako, what kind of a son are you? Wewe ni mwana wa aina gani? Unaona kuna wengine hamuongei. Hiyo ndo shida, hiyo ndo kitu tuna deal nayo hapa. Dangerous sons don't obey. Remember, we are learning about dangerous sons and wounded fathers. So the fact that you are a son does not guarantee that you are a good son. Some sons are dangerous. Dangerous sons. Some sons, they cause wounds to their fathers. Some sons are not obedient. Hallelujah. The battle against father-son relationship did not start today. It began in heaven. Ilianzia mbinguni. Wakati God's son aliamua kurebel. Before he was a Satan, he was God's son. Did you know that Satan was God's son? Angalia Job chapter 1 verse 6. Satan was God's son. Vita ya baba na mwana haikuanza leo. Ilianza zamani, ilianzia mbinguni. Wakati mwana mmoja hapo wa Mungu aliamua ya kwamba yeye ataenda kinyume na Mungu. Job 1 verse 6. There was a man, Job, Ayubu, Job 1 verse 6. There was a day when the sons of God had gathered together. There was a day, hey, umekawia kupata Job. Job chapter 1 verse 6. Now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord. Read with me. Shetani pia, I hope hakuna shetani kati yetu hapa. I hope hakuna shetani hapa. Wakati hao mareverend wako na mikutano zao, executive meeting, do you know where they go? Talk to me. Do you know where they go? Yes or no? Ni kama mshikanishi. Kuna siku ulisikia hawa mareverend Wameenda mkutano yao, executive meeting, alafu wewe ukaenda hapo. Unajua wamekutana wapi? So shetani yeye alijuaje? Alikuwa mwana? Yes. Alikuwa kwa WhatsApp group ya wana. Alikuwa haja left. He was still in the WhatsApp group of sons. Rebellious sons, big-headed son, but he's still there. This is why he knew where the meeting was being held. Wewe unajua hata mkutano wa executive wa mareverend uko lini? Unajua iko lini? Pastor's breakfast unajua iko lini? Because you're not one of them. Lakini shetani alijua kuna mkutano ya wana wa Mungu. Na akasema hata mimi nitaenda hapo. Na alipoenda hapo, Angel Michael hakumfukuza. Kwa nini? Wanajua huyu ni mmoja wetu, ni vile alituasi. He is also a son of God. Satan was a son of God. Satan was God's son in the angelic order. Adam was not God's first son. Before Adam was, there was Lucifer. He was God's son in the angelic order. Satan. So before he became a Satan, he was a son. That means every son has the potential to be a Satan. Oh yes. Every son has the potential to be a... Mwambie huyo son ako karibu na wewe. Every son, mwambie umsisitizie, asikie. Ongea, muongea na yeye. Hajaongeleshwa. Wewe, ongeleshwa wewe. Mwambie every son has the potential to be a Satan. Mwambie you have the potential to be a Satan if you're not careful. Yes. Every son has the potential to be a Satan. Satan was not always Satan. He was God's son. He was God's son. But he became a Satan. Every father should discern when a son is becoming a Satan. Ndio maana Yesu akamwambia Peter, get thee behind me Satan. Umeanza kukua ushetani hapa. Umeanza kuleta stories za kishetani shetani. Get thee behind me Satan. Every father should discern when a son is becoming a Satan and address it. Kuna tabia ukianza, baba yako ana haki ya kukuita kwambia umeanza tabia gani hizi? Umeanza ushetani. Sasa huu ni ushetani umeanza. Umeanza kuingiwa na roho ya Lucifer, roho ya shetani. You're beginning to change. Umeanza kuwa mtu, no, hii sio zile ulikuwa kitambo. Every father should discern when a son is becoming a Satan and rebuke it. This is why we are teaching you dangerous sons and wounded fathers, so that you do not become a Satan. Maana uko na hiyo potential ya kuwa kashetani. Zamani ulikuwa ukitoa fungu lako la kumi vizuri, lakini sasa umeanza kuwa kashetani. Sasa umeanza kuwa kashetani, umeanza kuingiwa na tabia ya ushetani, ushetani. Unakula fungu, umenunua vitumbua, fungu ndio ulienda ukaanza nayo biashara ikachomeka, aona sasa. A Satan. Umeanza ushetani. Ulikuwa hukosi maombi, ulikuwa hukosi ibada, siku hizi unasema you are busy, you are busy. No, you are not busy, you are becoming a Satan. Umeanza tabia za kiushetani, uasi, uasi, umeanza kuwa jeuri. You are good. Angalia Ezekiel 28 verse 14 and verse 15. Ezekiel 28. Every son must be careful